Zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Tito na Evarista, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari yenu na kwa moyo mnyofu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kupokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Godfrey na Silvania, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Bonaventura na Sofia, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Bonaventura, unampokea Sofia awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Sofia, unampokea Bonaventura awe mme wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Godfrey, unampokea Silvania awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Selvania, unampokea Godfrey awe mme wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Tito, unampokea Evarista awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Evarista, unampokea Tito awe mme wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Ukubaliano wenu huo mliouonesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, awabariki kwa wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Ukubaliano wenu huo mliouonesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Ukubaliano wenu huo mliouonesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake na kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Muwashangilie kwa nguvu zote. Kwa maneno hayo aliyotamka Yesu Kristo mwenyewe, hawa wanatambulikana kama bwana na bibi, yaani mume na mke kisheria kabisa. Tuwashangilie. Sasa kinachofuata ni kuwabarikia pete zao, kama tulivyosema, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Achaneni basi, zote mbili, nyingine iko zote mbili ziko. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya uaminifu na upendo. Shike bega. Mwenzangu, Sema, mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya uaminifu na mapendo yangu kwako.
iwe ishara ya uaminifu na upendo kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana.
Mwenzangu,
Mwenzangu,
pokea pete hii
pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuwashangilie. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Mvishe kidole cha pete. Wakati unamvisha unasema maneno haya. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wako kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Mwenzangu,
Mwenzangu, pokea pete
pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
iwe ishara mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya uaminifu wangu kwako
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya uaminifu wangu kwako
na upendo wangu kwako.
na upendo wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuwashangilie. Basi wapendwa, tuendelee na ibada yetu. Mambo yaliyofanyika mbele ya macho yetu ni makubwa, lakini kumbukeni tuko binadamu, inawezekana ikatokea kinyume.
Sasa naomba msimame wote, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Hizi pete zidumu kuwa pete, sio teke, ili waweze kuishi kwa amani, na katika amani hiyo Mungu anatukuzwa. Ndugu zangu, tuwaombee hao waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bi harusi neema yako.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. E Bwana, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa dogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana.
Twakuomba usikie. E Mungu, unawasaidia hawa watu wa ndoa, watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuwashangilie kwa nguvu.